Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Au sio?
Na kama unavyojua kwamba Jua Cali ni msanii ambaye amekuwa kielelezo kizuri sana kwenye tasnia ya muziki wa Kenya. Ni msanii ambaye aliweza kuchangia sana kufanya muziki wa Kenya uweze kukubalika nje ya mipaka ya Kenya kwa sababu ya kuweza kusound different. Unajua, huyu ndo msanii ambapo alipoingia kwenye game hakujaribu kuiga mtu. Hakujaribu kuimba kama Mnigeria, hakujaribu kuimba kama mzungu Marekani, hakuwa "Yo, what's up, man?"
Yeah.
Mpaka kuna kipindi fulani watu wakafikiri kwamba hajui Kiingereza.
Ndio hiyo.
Lakini kwa sababu jamaa alikuwa represent mtaa, unajua, he was representing what we are, Kenya.
Yes.
Alright, na hii ndio sound ambayo mpaka leo watu wengi wamejaribu inaita kuduplicate.
Yeah, kuduplicate.
Watu wanakuja na different versions of Jua Cali. Siku hizi mpaka kuna kina Ethics, sijui kuna nani.
Yeah, but
Na wasanii wengi sana ambao wanaibuka wote wamepita kwenye njia ambayo alipitia. But ishafika point katika maisha yako ukataka ku give up kwenye muziki?
najaribu kufikiria, hapana, hapana.
Ama ushaipitia changamoto mpaka ukasikia pain, yani ukasema, "Dai man, hii ni music."
Sijawahi. Kulikuwa na moja nilikwambia tulikuwa tumeenda Busia. Wanakuitaje Busia?
Kule wanaita inategemea ni jamii gani, but omuyuri ama omusahulu.
Oh. Omu? Omusakuru. Tulikuwa tumeenda show Busia. Sasa unajua Busia iko kwa boda. Sasa kabla show ikakuwa lazima ile umalize pesa ya Edipo kama kawaida.
Deposit.
Sasa huyo jamaa ikakuwa, jamaa, pigeni show buda. Hakuna noma. Sasa club imejaa, tulia. Tulia, maliza show nitakulipa, usiogope. Tukapiga show. Sasa ile baada ya show jamaa ikakuwa, jamaa sasa unajua bana mlango bado watu wanaingia nini mahesabu. Sasa nyinyi endeni tu mlale, nitakuja kukuamsha nikupatie pesa yako. Ikakuwa ni sawa, ina noma, club ilikuwa imejaa. Ikakuwa sawa, basi utaniamsha. Mzee niliamka asubuhi. Ile njaribu, nikashindwa, jamaa hakuja kuniamsha. Najaribu kumpigia simu. Mteja nambari hapatikani kwa sasa.
Wacha mchezo. Alikutapeli? Ushaikutana naye tena huyo jamaa?
Bahati mbaya nasikia alifariki.
Wow, it's sad.
Yeah, it's sad.
But what he did was bad.
Yeah, it was bad. So jamaa kumbe alienda Uganda. Alitorokea asubuhi na pesa akaenda UG. Sasa si tukakaa hapo tunangoja nini? Sasa ndio ikabidi mdosi wa club akaamka. Hata aliamshwa na masimu nini akamwambia, wale wasanii wako bado wako hapa hawajalipwa nini. Sasa ndo akakuja kwa club. Kukuja kwa club akatuambia bahati mbaya contract haikuwa
Between ye na
ilikuwa, lakini sasa mimi ile kitu nitafanya, mimi nitawapatia tu bus fare Eldoret Express, mrudi Nairobi.
hey! Hey. Ukapanda Eldoret Express, ukarudi mfuko hauna kitu na kazi umefanya.
Mfuko una kitu, ni kazi imepiga.
Ilikufunza nini?
Ilinifunza kwanza hii ni biashara, hakikisha tu jamaa amekulipa kabla upande stage, kwa sababu uko hapo already.
Okay.
So jamaa tu akupatia pesa yako.
Kuna wasanii walitoka Tanzania wakaja wakapiga show Kenya, lakini hawakulipwa pesa zao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wa kwanza Harmonize Eldoret.
Yes.
Unakumbuka tukio?
Yeah, nilisikia hiyo noma.
Wa pili mwenzake Mbosso alikuja Malindi akapewa pesa nusu, lakini hakumalizia balance na hakupanda jukwani.
Yes. Yes. Pia nusu, Yeah. Yeah.
Mafans walimtukana sana Mbosso, wakasema kwa nini haukuja kupiga show?
Yeah. Kwa nini?
Wewe ulipanda jukwani na ukapiga show, haukuwa umelipwa balance.
Yeah. Yes. Yes.
Do you think msanii anafaa, ikiwa umepewa half ama umepewa 70%, are you supposed to go at least uimbe nyimbo mbili tatu, ama lazima unaweza sema tu kama mjanilipa balance yangu acha nirudi?
Yeah. Yes. Unajua
What is the right thing to do as an artist?
the right thing to do ni kupanda stage. Kwa sababu unajua mafans hawajui umepewa shilingi 10, hawajui umepewa 20,000, hawajui umepewa 50,000. Na kitu interesting, mafans hawaulizi, hakuna fan atakuja kuuliza hiyo kwani umepewa chapa ngapi, au ni panda stage, yani wanataka tu kukuona ukiimba.
Ulipwa ngapi?
Unaona? So shida ya mafans si pesa unalipwa, au wanataka kukuona tu umefika na umeperform.
Umefika.
Na sisi ndio tunapenda mziki sana.
Ndio.
Unaona, tulianza kuimba hatuko tunalipwa zamani na tulikuwa tunaimba. So the right thing to kufanya ni kupanda stage.
Uperform hata kama hujalipwa?
Piga.
Full show.
Okay, kama hujalipwa na kama hujalipwa nao ni noma. Lakini kama umelipwa nusu, piga.
Piga full show.
Uja full show inategemea.
Unaona kama full show yako ni 1 hour, piga basi kama 30 minutes ama 40 minutes. Kama full show yako ni 2 hours, piga basi 1 hour 50 minutes hivi.
Sasa swali langu ni hili, hauoni kwamba mapromota fake, kwa sababu kuna wale fake watachukua hiyo kama ni tabia, watakuwa na mazoea mabaya?
Yes. Sasa lakini unajua mapromoters fake hawako wengi siku hizi. Unajua hizo incidents zimeanza, hazijakuwa for a very long time. Hata ukiuliza mtu kama Nameless kitu kama ilimfanyia siku gani mwisho ama Wyre, atakwambia ni zamani sana.
But it happened just the other day.
So
Imemhapenia Mbosso, angefanya nini?
sasa kama
Wewe ungekuwa Mbosso, ulikuwa unatakiwa kupewa milioni 1, umepewa 750.
umepewa 750, piga. Piga madakika kadhaa.
Kama umepewa 50, half per, any 50%.
Piga. Piga. Kwa sababu nitarudia kitu nimekuambia. Hakuna fan uuliza
Umelipwa ngapi?
umelipwa ngapi. Hakuna. Hakuna fan uuliza umelipwa ngapi. So kama umepewa kama hujalipwa nao ni noma. Kama hujalipwa pia mimi je nakuwa buda acha. Lakini kama umepewa kitu at least panda upige.
Okay.
Alafu umfuate baadaye.
Alafu mfuate baadaye.
Sasa wengine ndio hao wanazima simu, wanakuwa mteja hapatikani. Huyu ni msanii labda amevuka boda. Sasa ni wewe ndugu yangu Jua Cali, umeenda Kampala ama Dar es Salaam, mtu amekulipa half what you asked for, and then ukifika pale anze kuambia piga show nitakupatia baadaye, utapanda.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Uko nchi ya jirani. Half hiyo balance ya kwanza alikupatia, sasa hiyo umekuja labda hauna kitu
Ushaikula.
na ushakula imeenda, hiyo ulilipwa 3 months 2 months ago
Okay, for mimi nitapiga show nusu.
kwa ajili ya mafans.
Tapiga show nusu. Alafu unajua pia kuna polisi, kuna nini, unaweza fuata the legal way. But jo relationship yako na mafans, kwa sababu mafans hawatauliza umelipwa ngapi, lakini usipopanda watatoa noma.
Ni issue. Na ndivyo ilivyokuwa Mombasa na Eldoret.
Watatoa noma, lakini hawaulizi wewe umelipwa ngapi, lakini usipopanda ni noma.
Okay. Umesikia kutoka kwa Jua Cali mazee.